Taifa ya Uchaguzi pamoja na wadau wengine wa masuala ya uchaguzi nchini umetakiwa kuweka mazingira wezeshi kwa watu wenye ulemavu ili kundi hilo lishiriki ipasavyo kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba mwaka huu. David Ramadhani ameandaa taarifa zaidi.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam kwenye tamasha la nne la watu wenye ulemavu lililoandaliwa na taasisi ya Foundation for Civil Society na kushirikisha taasisi za watu wenye ulemavu, baadhi ya watendaji wa taasisi hizo wameelezea kuridhishwa na namna kundi hilo lilivyopewa fursa ya kushirikishwa kwenye kuwania nafasi za uongozi ndani ya vyama vya siasa ikilinganishwa na chaguzi zilizopita. Kwa mujibu wa vyama vya watu wenye ulemavu, kumekuwa na idadi kubwa ya watu wenye ulemavu waliojitokeza kuwania nafasi za uongozi ngazi ya udiwani na ubunge na kupatiwa fursa hiyo na vyama vinavyoshiriki kwenye uchaguzi wa Oktoba mwaka huu.
Kwa sababu tunaenda kwenye uchaguzi, wito umekuwa ni kwamba vyombo vinavyoshughulikia uchaguzi, moja, kuhakikisha kwamba tunatengeneza miundo bora ya watu wenye ulemavu nchini kushiriki kwenye uchaguzi. Na ushiriki manake ni katika hatua zote, hatua za kuchaguliwa, ushiriki mchakato kwenye vyama vya siasa, sasa hivi kwenye kampeni na baadaye hata kwenye kupiga kura.
Disability iko maneno mkubwa hapa na Tanzania. Right? Hii census revealed that 6% is persons living with disabilities in Tanzania. Sasa hii wote watu na walemavu na Tanzania, they have to exercise.
Kwamba watu wenye ulemavu wana mahitaji yao ya msingi. Kwa hiyo kama hayajui, basi anapomwona mtu mwenye ulemavu ni bora akamuuliza mahitaji yake ili aweze kumpisha, kwa sababu hii ni changamoto.
ACT nani Wazalendo walivyozindua pamoja na UKAWA walivyozindua. Kama ulikuwa unafuatilia uliona kwamba wanatangulizwa makundi maalum kuweza kuzungumza namna wanavyoona uchaguzi na wanaona wameshirikishwa namna gani.
Kongamano hilo la siku mbili limebeba ujumbe wa kuimarisha ushiriki wa watu wenye ulemavu katika uchaguzi mkuu wa 2015. Kutoka Dar es Salaam, David Ramadhan.